Welcome back to Prime Edition.
Our socials, At KBC Channel 1 on X, Facebook and YouTube.
yes. Our first story in the second part of the bulletin, the government is coming under pressure to shed more light on allegations that some Kenyans may have been shipped abroad to fight in the ongoing war in Ukraine.
Five families whose loved ones are currently trapped in the conflict are telling KBC that they believe that the state was in fact aware that their kin were recruited and flown to Russia to fight alongside Russian soldiers.
Now, some of the families now claim that their sons are stuck abroad, unable to find their way home. Joseph Wakhungu reports.
Gordon Omondi is desperate for answers. He has been camping at the Department of Diaspora Affairs office in Nairobi, wanting to know the fate of a relative stuck in parts unknown. He says the man was duped into joining the war in Ukraine.
Akitoka Kenya kidogo alijua Kenya anaenda kufanya, because that guy had told them, he had elaborated what is there. Aliwaambia kitu ya kwanza kuna vita Russia, but now ye wao wa Kenya wakienda huko hawako wanaenda vita.
Similarly, families of Moses Oduk, Elijah Kimani, Samuel Kariuki and Noah Suyanka say their kin have been making desperate phone calls pleading for help to return home.
Wakati tuliongea na yeye alikuwa ndani huko Ukraine, ndio alikuwa anafanya kazi. Walikuwa nalala mahali imechimbwa ile ya chini bunkers, ndio walichimba wakajenga huko chini ya ardhi. Sasa hata tuliongea na yeye kama analea, anataka rudi, vile anarudi ameshindwa, vile atarudi.
For some, communication has since gone silent, with relatives saying they have not heard from their kin for months.
Wasiwasi wangu ni venye tumesikia huko venye vita inaendelea, kazi yenye alikuwa ameambiwa anaenda sio anafanya, hatumpati na simu kama kwa mwezi.
The families accuse the Ministry of Foreign Affairs of doing little to trace or rescue their loved ones, despite repeated visits to the government offices.
Communication yake iliisha, hatupatani na yeye, lakini aliniambia amepelekwa kwa upande wa vita kule ambako alikuwa ananiambia ni tumuombee kwa sababu sio kuzuri. Sasa ombi langu ni kwamba serikali tusaidie hawa watu warudishwe Kenya.
They also claim one of the agents who facilitated the travel was briefly arrested in Athi River and later released on bond and is allegedly still recruiting unsuspecting Kenyans. The families are now appealing directly to the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs to act urgently to help bring their kin home before it is too late.
Sasa mimi mwenyewe hata huyo ndio mtoto mmoja niko naye na ndio nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Yeye ndio huwa ananishughulikia.
Joseph Wakhungu for Prime Edition.